Shabiki wa Simba bila shaka ametoka kutazama mchezo kati ya Simba na Raja Casablanca.
Mimi wa Yanga natoa dukuduku langu.
Hebu tuzungumze mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika dimba la Mkapa. Atoki mtu sasa hivi ametoka mtu. Inakuwaje mzee?
Safi kabisa.
Naona kinyonge unalalamika kweli kweli. Hebu tuambie dukuduku lako.
Nalalamika kwa hao watani wangu, mimi upande wa Yanga, lakini hao ni watani wangu, nimeumia moyoni hata mimi. Kwa sababu mfumo ambao umeanza nao Simba na wachezaji ambao walianza kucheza, hususan midfield za kati, walikuwa sio watu wa kukaba. Na timu bora ukikutana nayo kama hamna watu wa kukaba hata mmoja, hamwezi mkakofai hata kutengeneza nafasi za kuchezesha kitaka kuwapata mipira kwenye njia. Hamna, inakuwa kama mnabahatisha tu. Alafu mkishambuliwa mipira haikai kwenye njia, watu wanashindwa kunyang'anya mpira. Hamwezi kucheza mpira. Lazima tubadilike. Na midfield hizo wanazozileta zingine za chini, hasa midfield ya chini ni tatizo. Lazima awe mchezaji ambaye anaweza kukaba, anaweza kupiga pasi zenye macho ndefu na fupi. Ndio mpira utaona nyinyi mnaweza mkaqualify kwenda kwenye mashindano yoyote yale. So hivi mimi nakwambia
Simba wamefeli wapi ukitazama mchezo mzima?
mchezo mzima Simba amefeli, yani kitu kikubwa Simba amefeli mpira, Simba ameshindwa kumiliki maeneo ya kati muhimu. Na hili ndio tatizo leo gharimu Simba.
Kanute pengo lake linaonekana limeonekana sasa.
Pengo la Kanute limeonekana kwa sababu Kanute ana kitu kimoja, anaweza kukaba, ambusha anaziweza za nyuma. Na hiyo ndio sifa ya midfield yote ninayojua mimi Tanzania ambao waliovuma wanaweza kukaba kwa kutumia nguvu na kuweza kupiga pasi zenye macho. Sio hao waliochezesha midfield zao waliotupangia leo. Mimi nikiwa kama mimi kama mpinzani wa jadi, mimi ni Yanga, lakini naweza kusema mimi ni hali Yanga, lakini naongea uhalisia wa mpira kwa sababu mpira nauelewa na naujua. Hiki kitu nilichokuambia kiko sahihi, wabadilishe mfumo wao ule pale, Simba utawagharimu sana na tutateseka sana.
Mwenzako kalia, wewe kesho vipi?
Mimi kesho nataka kujipanga kweli, mimi nataka nifanye maajabu. Nataka nifanye maajabu. Hiyo ndo naahidi, mimi nataka nifanye maajabu. Ndio nakutana timu ngumu, timu bora, lakini mimi bado na watu ambao timu yangu inaweza kufanya matokeo na tukabadilisha scoreboard yoyote popote pale. Tukawa bora kama timu yangu itazingatia vigezo muhimu. Basi. Lakini hao wenzetu wameshafeli.
Ndio imeisha hiyo au bado ana nafasi?
Nafasi ni cha ni iko tundu dogo, sasa tundu la sindano naweza kusema sasa hivi. Ni tundu la sindano.
Anapumulia mashine.
Sema yaula yaula. Waswahili wanakuambia labda Mungu mwenyewe neema yake.